Mimi naitwa Philipo James Kambete, ni mkaaji wa Mnazi Moja hii. Mimi ni kiongozi wa maafa, na hapa tulipo kilio kimetokea kwa jirani yangu hapo opposite. Hivyo marehemu huyo ana baba yake Lupa huko Mtanila. Walipowasiliana na ndugu wa hapa baada ya marehemu kupatikana, ikaonekana aje amchukue, lakini kulingana na muda mrefu huyo mzazi haji kumuona mtoto. Anaumwa haji kumuona. Wanaofanya utaratibu wa kumtibu mtoto wake huyo ni jamii ya huku. Hivyo walipokuja na hiyo gari na sanduku kwamba nataka nichukue huyu nikamzike Mtanila, na ndugu wa hapa wanasema mbona ulikuwa haupo? Alafu tulipokuwa tunamtibu huyu ndugu hapa ulichangia shilingi 15,000 tu. Sasa akasema hapana, tukafanye mila na desturi, mimi nikamzike nyumbani na nini na mambo yote tutakuja kumalizia hapa. Hivyo tunapoondoka hapa tunampakia hii kwenye gari, basi gari kubwa itakuja, tutabeba jamii iende ikazike na kumrudisha. Lakini cha kushangaza, gari akaenda akachukua maiti kama alivyoruhusiwa na mwenzie na wenziwe hapa, akachukua maiti akaleta nyumbani. Tukafanya maago, jamii wakamwaga yule marehemu. Kidogo anapakiwa kwenye kale kagari kadogo na kuondoka na kuchukua watu watatu. Ndiyo maana jamii ikaanza kusema hilo gari liko wapi la kutubeba tukamzike huyu? Ndio kelele ikawa iwepo. Ndio hii taratibu unavyoiona hivi hapa. Mwisho uamuzi ikawa basi nendeni, basi nendeni, ikawa kama kuziliana, kama ameziliwa, amekwenda na hiyo maiti, na hii jamii imebaki bila kwenda kumzika mtu wao aliyekuwa ameishi nao kitu kama miaka 16 na 7 hivi. Ndio jambo lililotokea hivi hapa. Jamii unaiona imesimama simama hapa, wamenyang'anywa mtu wao walioishi nao kwa muda wa miaka 10 na.
Nauguza peke yangu, na wenyewe watoto walikuwa natoa hela kule hospitali, ilikuwa watoto wa kwangu pamoja na watoto wa mdogo wangu. Babake hatumjui, kutoka amezaa mtoto mimi simjui, ndio nimemjua leo, na siwezi nikaenda mimi na mimi.
Nzuri. Sisi tulikuwa jirani yake alikokuwa amepanga, lakini alipokuwa anaugua, ambaye alikuwa anakuwa naye karibu alikuwa ni huyo basi. Na leo hii ndio tumemfahamu huyo baba. Kwa hiyo tunasikitika, wangetuacha tuzike kama ni msiba abebe yeye, na sisi tubaki na msiba wetu. Tutaendelea na msiba hapa.
Mimi naitwa George Amos Madilu, ni kakake na huyu marehemu kwa mama mdogo. Sasa sisi tumekuwa naye kwa muda mrefu, na katika muda huo akapatwa na maradhi. Haya maradhi yamechukua muda mrefu toka mwezi wa 11 mwaka jana. Kwa kufikia sasa nafikiri ni muda mrefu sana. Amehudumiwa katika sehemu mbalimbali za vituo vya afya na hata hospitali pia, lakini imefika mahali imeshindikana, na tukaanza kuwataarifu ndugu na jamaa kuhusiana na hili swala. Sasa baada ya kuwataarifu, endelea, hao baba wa huyu marehemu akawa amedai kwamba anataka aje achukue mwili, wakati kwenye huduma miezi hii yote sisi tumehudumia yeye akiwa na taarifa, lakini hajatupa msaada wa aina yote ile. Kwenye huduma yote hii yeye amegharamia shilingi 15,000 tu kati ya 700,000 na 80,000. Sasa baada ya kusikia taarifa ya msiba jana, akawa ametoa tamko kwamba huku sisi ambako aliko marehemu tusiendelee na shughuli yoyote ile ya kimazishi mpaka yeye aje. Wakati huo hatuelewi kinachoendelea kule kwake. Kumbe yeye kafanya maandalizi asubuhi ya leo, kaja na gari na sanduku ametoka nalo huko huko. Sasa baada ya kufika hapa akatumia kauli ya uongo kwamba anaomba mwili wa marehemu akazike, lakini kumbe ndani yake ile haikuwa kauli ya kuomba, ilikuwa ni kauli ya kulazimisha.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.